Unakunya eh?
Haitham Mohamed Raji. Kwa hiyo leo nimekupatia show mbili
Muone sura yake kama imefumaniwa gesti, unakunya eh?
vizuri sana. Of course moja kati ya wasanii.
Queen Darleen amekera mashabiki zake, yaani mashabiki wamewaka kweli kweli na kumuonya na kumwambia Darleen kitu ambacho umekifanya si kizuri. Hata kama mtoto amekosa haukupaswa kutoa maneno makali kama haya, kwa sababu mtoto wake yule Balkis B yule ambaye anatarajia kutimiza miaka 2 this year, kuna kosa ambalo amelifanya. Sasa kama mzazi unajua kuna muda mtoto akiteleza mwenyewe unashindwa kuvumilia, especially watoto wadogo wanakuwaga na makwazo mengi mengi sana. Kuna muda wanafanya jambo fulani hivi na unaweza ukaona kama ni anaelewa, anajua kabisa kwamba nikifanya hivi natakiwa nifanye hivi, lakini unakuta anafanya mistake. Sasa Darleen kama unavyomjua ni muongeaji, though sometimes just like a comedian, lakini amekuwa ni hivyo, na hii si mara ya kwanza. Kuna kipindi tena kama sijasahau, basi kuna kipindi kuna kituko ambacho alimfanyia mtoto wake na watu wakamuonya. Hii ni mara nyingine tena Darleen anamwambia mtoto wake mambo mazito kweli kweli, na mtoto mdogo haelewi wala nini. Waswahili wanakuambia maneno yanaumba, na ndio maana hata vile ambapo mtoto amekukwaza, aidha kumwambia we mbwa, yani kumtusi, kumwambia we mbwa, we kitenesi, we nini, ni maneno mabaya. Kwa hiyo unatakiwa uangalie na maneno ya kumwambia mtoto wako pindi mzazi unapokuwa na hasira. Bana, si kila neno la kumpa mtoto, bora hata umwadhibu, na hata kama ni kumwadhibu sio kivile, kuwe tu na kiasi, kwa sababu unaruhusiwa kumuonya mtoto, unaruhusiwa kumkaripia, lakini angalia na maneno gani ambayo unayatoa kwa mtoto wako. Ni Balkis ambaye ni kabinti kadogo kadogo, sasa hivi kanakuwa kweli kweli, yani ukimuona mtoto wa mwenzako unaona kama anakuwa haraka hivi, ila yeye mwenyewe nafikiria Darleen haoni kama mtoto anakuwa. Unajua mtoto ukiwa naye mwenyewe utasikia tu ukiambiwa na watu, ule mwenyewe hujui kabisa kama umekuza maneno, lakini katoto kanakuwa na kamechangamka kweli kweli. Hakika Darleen amejitahidi sana kweli kabisa kukapatia malezi mazuri. Ukiangalia ni mtoto ambaye hakai na baba yake muda mrefu. Unafahamu tangu Isaka ambaye ni mume wa Darleen, yule mke wake mwingine ajifungue ama aweze kupata ujauzito, amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kwa manati sana akiwa na Darleen. Alafu huyo mtoto ni amekuwa kama sasa ni wa single mother, baba hayupo, unaona, lakini baba yupo. Darleen juzi kati hapa alituambia kwamba haelewi kama bado yupo kwenye ndoa ama hayupo, yani hana jibu, ila mwenye majibu ni Isihaka, yeye ndo anaelewa kwamba mke wangu yule bado ni mke wangu ama ni vipi. Unajua mara nyingi majibu anakuwa nayo wanaume na issue nyingine kama hizo. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Balkis, unafahamu ni mtoto mdogo. Ye, sasa ame sijui nitumie Kiswahili gani hapa ambacho hakitoleta ukakasi. Amejisaidia kwenye nguo na sio haja ndogo, ni ile kubwa. Sasa anamwambia wewe ni yani anamsema sasa, kwa nini umefanya kitendo hiko wakati tunajua kabisa ukihisi hivyo unavuta tu poti lako then unafanya nini, unafanya yako. Sasa hapa ni kwa nini umefanya hivyo? Alafu akatamka lile neno akamwambia muangalie kwanza. Macho kaa umetoka kufumaniwa gesi, kitu kama hiko. Anamwambia kwamba macho kama umefumaniwa gesti, yani the way alivyokuwa anashangaa vile na issue nyingine kama hizo, anamwambia kama ametoka kufumaniwa gesti. Sasa ni mtoto mdogo, unamwambiaje vitu kama hivyo? Kwa ndio vitu ambavyo mashabiki wamekerwa kweli kweli, na kumwambia ni sawa amekosea, basi ungeact tu kama unamchapa au ungeact tu kama yani maneno mengine tu hivi, ama ungemuonya tu kwa nini umefanya hiko kitu, haikuwa na ulazima wewe kumwambia maneno makali kama mwambie mtoto kama umetoka kufumaniwa guest. Jamani, mtoto mdogo anaelewa nini hivyo vitu? Na unafahamu ile hali na inavyokuwa hapo mtu kweli ukipitia situation hiyo ya kufumaniwa. Yes, kwa ni kitu ambacho yeye yani kimekwaza mashabiki. Na hii clip sio kwamba ipo kwenye Insta, kwenye page ya Darleen, hapana. Ipo kwenye page ya Malkia Balkis, ya Balkis, huyu mtoto wa Isihaka pamoja na Darleen. Alichokifanya, aliposti hiyo video then akaweka emoji fulani hivi ya kusikitika. Yani ameandika mama, afu ameweka kimoji cha kusikitika. Yani ni azifu, unajua zile akaunti za watoto ambazo zinamenejiwa na wazazi. Wazazi wakiposti kitu wanakuwa wanajiandika zifo ndo watoto, wakati ni wazazi. Kwa aliandika tu hivyo. Then sasa kwa kuwa ni maneno ambayo yanasikika na mkaribia na kumwambia kwamba muone kama umetoka kufumaniwa guest, watu wakamwambia maneno ni makali. Yes, usimwambie hivyo tena.
Yaani ni vitu ambavyo hupaswi kabisa kuvitamka kwa mtoto. Mtoto ana lugha zake za kumwambia, lakini pia yani kuna ile namna fulani hivi ya kuongea naye endapo amekosea kitu, na upime maneno yako ambayo unayaongea. Laiti kama mtoto angekuwa anajua alichoambiwa, sidhani kama angefurahishwa. Ni kwa sababu haelewi, anabaki tu anacheka, anabaki tu anajiangalia, na anajua kabisa amefanya, kujua kufanya kosa anajua, kwa sababu hata Darleen anavyokuwa anamwambia naye Balkis anakuwa kama ananyanyua kinguo chake hivi, unaona? Yes, anakuwa ananyanyua hivi, anaona kabisa kwamba ni kweli nimeharibu. Lakini light kama angekuwa ameelewa lile neno ambalo ameambiwa, ila kama umetoka kufumaniwa gesti. Mpaka wengine wakawa wanasema kwamba jamani, sasa mfano angejibu hapo, just imagine ingekuwaje? Mfano wewe mtoto angenyanyua mdomo angejibu, si ungeshangaa kwamba mtoto ni vipi, unajua? Yes, kwa hiyo mara tu baada ya hivyo kuna huyu hapa alicomment akasema, jamani mama, maneno makali kwa mtoto, hebu mwambie taratibu. Yamba maneno ni makali mno kwa huyo mtoto. Kuna namna fulani ya kuongea na mtoto taratibu hata kama akiwa amekosea kitu fulani. Huyu hapa alicheka sana akasema ila Queen ni comedian. Mwingine akasema mama, sijapenda kusema kwa watu eti sura kama nimetoka gesti. Unaona? Ni kwamba amecomment as if ni mtoto, kwa maana kwamba sijapenda namna ambavyo bana umeniambia mimi hivyo. Alafu bora tu ungeniambia ungeacha. Umeposti tena public jamani. Kila mmoja anajua kabisa kwamba mama umetamka kitu kama hiki mbele yangu, unajua. Huyo pale alikuja akasema jamani, usimwambie hivyo dada B ka, yani usitamke tena maneno kama hayo. Huyo anasema ila ki dada B na kapenda jamani, katoto kazuri haka. Mwingine alicomment akasema jamani, kanaona aibu hadi kana kuna kichwa. Ni kweli hivyo kwa anaambiwa, unaona kabisa ni mtu ambaye anaelewa, na pengine huwa hafanyi hivyo, na ndio maana alivyofanya mama alimfokea. Lakini hata kama ni umekerekwa, ni kweli inaumizaga mtoto, unajua kabisa kwamba ni muelewa, kila siku anafanya hiki afu siku akaja akaenda against, inakuwa kidogo inaleta hasira. Huyu hapa anasema dada B poti, kwa nini hutaki? Wasikulaumu, wamekuzoesha wenyewe Pampers, unaona. Mwingine hapa alicomment akasema jamani, akikujibu je jamani? Yani kwamba mtoto kwa mfano akikujibu utafanya nini? Kwa hiyo hivi ndivyo katoto ka Balkis ambako kamepokea kichambo kutoka kwa mama yake. Unafahamu mama yake ni Mswahili pure, huyu mtoto wa Manzese Kariakoo kule. Kwa hiyo ni yani ana majibu fulani hivi ambayo akikujibu kweli kabisa unaweza usikoa. Hayo majibu pia anakuwa anayatoa hata kwa mtoto wake, jambo ambalo wengi sana hawajafurahishwa nalo, na kumwambia huyu ni bado ni mdogo, haelewi. Kuna namna ya kumwadabisha, kuna namna ya kumfokea, kuna namna ya kumsema, lakini haukupaswa kutoa maneno kama hayo. Lakini juzi kati hapa kuna posti picha fulani hivi ambayo Darleen aliposti juu ya mtoto wake, amemvesha kiremba, katoto kanaonekana karembo kweli kweli. Nimejaribu kuipitia hiyo, watu wengi sana wamekapenda katoto na kumpongeza Darleen kwa kuzaa mtoto mzuri. Na hata Wema Sepetu hapa nimeona amesema yeye jamani ni mrembo, Mungu wangu. Yani amemsifia mtoto wa Queen Darleen kwamba ni mrembo. Wengine huku wamekuja wamesema hayo macho sasa ka beauty indeed, mashallah, huyu pia ni Wema Sepetu. Gigy Money alikuja hapa alisema huyu Balkisi mzuri sana bana. Shilola akasema mimacho kama baba yake. Kwa wengi sana walicomment, wengi sana wakaita katoto ni karembo, na ni kweli siku ile vilikuwa kamevalishwa kalemba kamekuwa ni ka cute kweli kweli, hata macho amefanana na baba yake vile, rangi ndo amechukua kwa mama yake Darleen, kwa sababu Isaka unafahamu ana rangi, ila kidogo aka Balkis ni keupe keupe, Darleen kidogo ana karangi fulani hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mtoto amevichukua kwa mama na kwa baba pia, lakini uzuri ni anazidi kuchangamka na kuwa vizuri na kadhalika. Sema ndo hivyo, Darleen ameambiwa awe makini sana na maneno ambayo anayatumia juu ya mtoto wake, bana, juu ya kumwambia mtoto wake hata kama akiwa amekosa, angalia namna ya maneno ya kumwambia, hata kama unatamka kwa kujua kabisa elewi, lakini hapana, kwa kweli mengine hayafai kabisa kuyatamka mbele ya mtoto. Achilia komenti yako wewe uniambie hapo kwa namna ambavyo Queen Darleen amefanya kwa mtoto wake. Je, ni haki? Hata kama mtoto haelewi kitu, hata kama ilikuwa ni kwa njia ya masiala, au hata kama mama ndo amezoea sasa hivyo bana, kuchamba chamba na kufanya nini. Achilia comment uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.